Zawal. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mwenye kuyasimamia maisha yetu, ndiye ambaye mwenye kuyaendesha mambo yetu yote, ndiye ambaye amebeba pumzi zetu wote, ndiye ambaye anayejua riziki zetu, ndiye ambaye anayejua vifo vyetu, na ndiye ambaye anajua uzima wetu. Kwa neema hii, ndugu zangu Waislamu, hatuna budi lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wengi miongoni mwetu walitaraji wapate katika hali kama hizi ambazo tunazo sisi, lakini kwa kazi yake Mwenyezi Mungu na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna wengine hawakudiriki kuzipata hali hizi. Wengine sasa hivi wanaandaliwa nyumba zao za maisha, na wengine sasa hivi ni wagonjwa, wengine wamo ndani ya safari, na wengine wapo sehemu mbalimbali ambazo zimewazuia hakuweza kudiriki kuifanya ibada ya siku ya Ijumaa. Sisi ambao tumejaliwa, basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, na vile vile tumtakie rehema na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikubali maisha yake yote kuyatoa kwa ajili ya kulitetea neno la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Neno hilo ambalo leo hii limeenea ulimwenguni kote katika kila siku tukufu kama hii siku ya leo, siku ya Ijumaa, lazima atajwe Mwenyezi Mungu na atajwe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana katika mada ya Ijumaa iliyopita kuhusiana na al-madhalim wal-ghasbi, mambo ya dhulma na mtu kung'ang'ania jambo ambalo si haki yake, kung'ang'ania jambo ambalo anamkosea Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada hii tulisema ni ndefu na maelezo yake ni marefu, lakini insha Allah tutazungumza kadiri ya Allah atakavyotujalia. Tutazungumza pale ambapo Allah atatuwafikisha. Basi hatuwezi kukumbushana yote na wala hatuwezi kuyacha yote. Kwa haya machache ambayo Allah atatujalia kuyafikisha kwenu pamoja na mimi, iwe ni ibra, iwe ni mazingatio, tuweze kuyafanyia kazi. Basi tuache katika mazoea ambayo tumeyazoea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba waandhiri nasa, waonye watu, watahadharishe watu, yauma yatihimul adhab, siku ambayo itaajia wao adhabu. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivyo, awatahadharishe watu siku ambayo itajia wao adhabu. Siku hii ni siku nzito, yauma la yanfa'u mal wala banun, siku ambayo haitofaa mali wala watoto, illa man atahu biqalbi salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atakuja hali ya kuwa moyo wake ni safi na usalama kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyatumikia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, tutahadharini sana siku hii nzito, siku ambayo itatujia adhabu hii. Adhabu tulizozungumzia hapa ni kuhusu dhulma, yale mambo ambayo tunafanya dhulma. Dhulma imegawanyika sehemu nyingi. Dhulma ina maelezo yake ni marefu mapana, lakini kimuktasari, ndugu zangu, tu ni kuhusieni nafsi zenu na kuhusia nafsi yangu. Tuitahadharisheni sana siku hii, tuiogopeni sana siku hii, siku ambayo ni nzito, siku ambayo utatakiwa Yale ambayo umeyafanya huku duniani unatakiwa kule uyalipe. Huna sehemu ya kukimbilia, huna sehemu ya kujitetea, huna sehemu ya kujificha. Lazima utekeleze, ulipe kile kinachohitajika kuilipa haki za watu. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali kama hiyo. Ndugu zangu, kabla ya watu ambao kwamba siku hiyo yakulu dhalamu, watasema wale watu ambao kwamba wamefanya dhuluma katika ulimwengu, rabbana akhirna ila ajalin qarib, ya Allah, tucheleweshe sisi japokuwa ni muda kidogo tu hivi, muda wa karibuni, tuyafanye yale ambayo hatujayafanya, tuyatekeleze yale ambayo tulichelewa katika ulimwengu kuyafanya. Ndugu zangu, kabla hatujafikia siku hii ya kumwomba Mwenyezi Mungu aturudishe japokuwa ni dakika mbili, tuje tufanye yale ambayo tumeacha kwa muda huu ambao tuna nafasi, pumzi zetu tunapumua vizuri kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tujiepusheni na siku hii. Ndugu zangu, hebu chukulia umeishi miaka 60, 70, 40, 20, siku zote umefanya dhulma, sekunde mbili, dakika moja, unamwomba Mwenyezi Mungu akurudishe uje uyafanye yale ambayo kwamba umeacha. Kiakili ya kibinadamu, mahesabu ya haraka haraka yanaingia akilini. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo muda tunao, nafasi tunayo, kila mmoja uwezo wa kufikiria nao. Kwa hiyo tunatakiwa tufikirie wapi tulifanya dhulma, kudhulumu kwa ajili yangu mimi na kudhulumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uangalie dhulma kati yako wewe na binadamu mwenzako, wapi umedhulumu, ili urejee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uje ufanye yale ambayo uliteleza kibinadamu. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika hali hiyo. Ndugu zangu, wale watu ambao kwamba walifanya dhulma wanasema wasogezwe muda mdogo, nujibu da'awatak, ili waitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu aliamrisha kuswali miaka 60, 70 hakuswali, kwa hiyo ule muda wa kufikiwa na kifo, siku chache, muda mchache, ili ndo anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aje amjalie aweze kurudi, ili aitike ule wito ambao kwamba kama aliambiwa alikuwa aswali basi aanze kuswali, kama alikatazwa na uzinifu basi aache, kama aliambiwa alikuwa asinywe pombe aache, katika madhambi ambayo kwamba alikuwa anakatazwa basi aache kwa muda mchache huo, aitike wito wa Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo la kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ana akili kushinda sisi. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Tena siku hiyo wale madhalimu wanasema wanatabi'i rusula, na tufuate mitume wako, zile amri za mitume tuzifuate. Wakati huo tayari mwanadamu siku zake zimefika, anaandaliwa nyumba yake ya milele. Siku anatolewa roho ndo anatamka maneno kama haya. Ndugu zangu, haya maneno ni ambayo hayaingii akilini. Sasa na mwanafunzi kasoma miaka 7 ama mpaka afika form 4, siku zote alikuwa jisomei. Siku ile ya mtihani ndio anakwambia hebu naombeni usiku mzima ama ili saa nzima nikasome ili afanye mitihani yote. Ndugu zangu, kwa wasomi, sijui kama ile inaingia akilini. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Mungu naye atawaambia alam takunu aqsamtum, hivi hamkuwa nyie kwamba ni wenye kuapa min qablu, kabla ya kusema maneno haya, malakum min zawali, kwamba nyinyi hamtuondoka katika ulimwengu. Kuna watu wamejipa tumaini kabisa katika haya maisha kwamba wao hawatokufa, na hata watakapokufa katika ulimwengu basi kwa yaani mambo yao yote yamemalizika, kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna lolote lile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye anawajibu kwamba anawaambia, je, hivi hamkuwa pia nyinyi katika hii dunia kwamba mlijiona katika hii dunia hamtoondoka, hamtokufa, maisha mmeshayapatia na mmeshapatia kila kitu. Haya maneno leo mnayoyasema mbona ni maneno ambayo haingilii akilini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa muda huu hebu kila mmoja aifikirie nafsi yake na kila mmoja apeleke fikra zake mbali Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya yanayosemwa ya hili ikija kifika mwanadamu akiwa yuko kaburini ama siku ya Kiyama, kutakuwa na uzito gani? Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuiingize katika akili zetu na fikira zetu, tuyapeleke mbali na kuyafikiria siku hiyo, hebu itakuwa ni hali gani? Kama vile mtu unavyojiandalia katika mitihani yako, unavyojiandalia kwa ajili ya kazi zako, unavyojiandalia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawaambia kwamba nyinyi hakika mmekaa katika makazi mlidhulumu nafsi zenu, na Mwenyezi Mungu atawabadaishia yote yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hali ambayo haifai, ni hali ambayo si nzuri kwa Mwenyezi Mungu, na ni hali ambayo haifai katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo na aweze kutuondolea katika hali kama hiyo, atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, sababu swala la dhulma ni swala zito, ni swala zito, ni swala ambalo halifai, ni swala ambalo wengi katika ulimwengu tunalifanya ni jambo la kawaida, na wengine wanafanya ni sehemu ya kutafutia maisha, na wengine ni sehemu ya kupatia riziki. Kwa hiyo mwingine hawezi kuishi katika ulimwengu bila kufanya dhulma, hawezi kuishi katika ulimwengu bila ya kumkosea Allah, wala hawezi kuishi katika ulimwengu bila kumdhulumu mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa tuna imani kwamba ipo siku katika haya maisha tunayoishi tutaondoka na tutakuja kuishi maisha mengine, basi tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Hadathana Musa ibn Ismail hadathana Hammam qala akhbarani Qatada al-Safwan ibn al-Miqraz al-Mazani qala, asema bainama ana amshi ma Ibn Umar radhiyallahu anhu. Usafwan atueleza kwamba siku moja wakati anatembea pamoja na mtoto wa Umar radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awie radhi wote wawili, asema akhdhu biyadihi, wakati alipokuwa aliushika mkono wangu, idh arada rajulu, punde tu akatokea mtu, faqala, akawa yule mtu anamuuliza huyu mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwekee juu yake, anamuulizaje? Sami'tu rasulu kaifa sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi ulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema fi najwa, mazungumzo ya faraha kati ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza mazungumzo katika upande gani? Yaani mja anaponong'ona na Mwenyezi Mungu, ulisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyazungumzia vipi? Faqala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema hivi, inna Allaha yudni almu'mina, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atawasogeza wale waumini, fayadhau alaihi kanafihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka wale waumini katika hifadha yake. Waumini wote wanaofuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote Allah subhanahu wa ta'ala atawasogeza ama atawaweka katika himaya yake, katika hifadha yake. Wayasturuhu, Mwenyezi Mungu kisha wale waumini atawastiri siku hiyo. Fayaqulu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza yule mu'min, ataarifu dhamba kadha, ataarifu dhamba kadha, hivi unalifahamu dhambi fulani na dhambi fulani uliokuwa umelifanya siku fulani mahala fulani, unalitambuaje kosa hili? Kwa hiyo ndugu zangu, katika hali hii ni hali ambayo kila mmoja anatakiwa ajiandae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ajiandae kwa ajili ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'min ambaye ni mwenye kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu na'am, Watasema wale waumini wote ndio kwamba tunakumbuka tuliteleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tukataka istighfari. Asema aji Rabbi, e Mola wangu, hata inna kararnahu bidhunubihi, mpaka yule muumini wa kweli atakapokiri katika nafsi yake, yani atakapothibitisha katika nafsi yake kwamba kweli alikosea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na alikosea hakuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muumini wa kweli atakubali siku hiyo na wala hatokataa. Kama kweli kuna siku labda alimdhulumu mtoto wake, alidhulumu haki ya baba yake, kuna muumini alifanyia dhuluma kwa bahati mbaya, hatokataa, atakubali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na atakubali kwa ajili ya kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waraa fi nafsihi, ataona katika nafsi yake ama atadhania katika nafsi yake muumini wa kweli annahu halaka, kwamba yeye kweli aliangamia, alienda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na alienda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia satartuha fi dunya wa ana aghfiruha laka alyawma, kwamba wewe nimekustiri katika hii dunia, basi na leo nitakuwa nimekusamehe wewe. Mwenyezi Mungu atujalie katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakosea kwa bahati mbaya, akafanya dhulma kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, Mwenyezi Mungu akitaka stara kwa Mwenyezi Mungu alimanake istighfari, akatubia dhambi lake, akajuta katika yale aliyoyafanya, basi Mwenyezi Mungu atamstiri duniani na kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamstiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombee na sisi pia Mwenyezi Mungu atustiri siku hiyo, siku ambayo ni yenye madhila, siku ambayo ni yenye udhalilishi, siku ambayo mtu atakuwa hana sehemu ya kujihifadhi wala sehemu ya kukimbilia, isipokuwa amri ni moja tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye atatuambia nenda kushoto, nenda kulia. Kwa hiyo siku hiyo, we mu'min, ukiyajua makosa yako, ukiyafanya yale makosa yako, ukitaka istighfari bado mapema kabla roho haijatolewa, basi Mwenyezi Mungu atatuhifadhi katika hali kama hiyo. Baada ya hapo, fayu'ta kitaba hasanatihi, atapewa daftari lake kutokana na yale mema aliyokuwa ameyafanya. Huyu ni mu'min. Kwa hiyo mu'min yote ambaye kwamba atakuwa amefanya jambo kwa bahati mbaya kisha akataka istighfari kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamstiri na Mwenyezi Mungu insha Allah atamweka katika sehemu iliyo nzuri. Kwa hiyo na sisi pia tutaraji katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atujumuishe katika watu hao. Lakini ndugu zangu, makafiri na watu wanafiki, Mwenyezi Mungu atuepushe katika hali kama hii. Watakuwa atawashuhudisha Mwenyezi Mungu kwamba hawa ni makafiri na hawa ni watu wanafiki. Katika Suratul Hud anasema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ni wale ambao kwamba walikuwa wakikanusha, wakikataa kuhusiana na Mola wao, kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna lolote bwana, aliyekufa ameshakufa, kila mmoja atalipwa kutokana na nini? Na lile alilolifanya. Ala fahamuni laanatullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee wale watu gani? Madhalim. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hali kama hiyo. Ndugu zangu, wewe umefanya dhulma, kuswali hutaki, kutoa zaka hutaki, umekaa na mali za watu, kuwasaidia maskini hutaki, kuwasaidia wajane hutaki. Hiyo pia ni jamii ya dhulma, sababu wewe unapopewa pesa, zile pesa si zako. Unapopewa cheo fulani, kile cheo si chako, wewe ni mtumishi. Unapopewa kitu fulani, unatakiwa utende haki. Kwa hiyo unatakiwa umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye dhulma katika kile ulichopewa. Usiende kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, usiende kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukienda katika hali kama hiyo, utakuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na umeenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaingia katika kundi ambalo silo, na utaingia katika sehemu ambayo itakupeleka wewe siku ya Kiyama utakuwa katika sehemu mbaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Qala al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i anatueleza kwamba La tadhlamanna idha kunta muqtada, msifanyane dhulma ikiwa wewe una uwezo wa kuiepuka ile dhulma. Ukiwa una uwezo wa kuepuka dhulma, usifanye dhulma. Fadhulmu, na dhulma, tarjiu uqbahu ila nadami, yani inarudi mwisho wake dhulma ni majuto. Kwa hiyo mwisho wa dhulma siku zote ni nini? Ni majuto. Ningejua, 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 yako yapi? Mambo yameshakwisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili tusije tukapata majuto katika yale tunayoyafanya, basi mwisho wa dhulma ni nini? Ni majuto. Kwa hiyo angalia dhulma uliyoifanya kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, ulipokosea umtake istighfari Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uangalie dhulma uliyoifanya kati yako wewe na mwanadamu mwenzako, basi pia umtake istighfari Mwenyezi Mungu, na kukiwa kuna uwezo wa kumfata kumwomba istighfari yule aliyofanyia dhulma, basi ukamtake istighfari. Ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo tunavyotakiwa. Ukiwa una uwezo kuiepuka dhulma, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuepuka dhulma. Anatuambia Imamu Shafi, tanamu ainuka wal madhulumu muntabi, macho yako yanalala kwa raha na starehe, wewe ulifanya dhulma, lakini mtu aliyedhulumiwa yuko macho, anafikiria fulani asingenifanyia hivi, ningelikuwa na uwezo asingenifanyia hivi, fulani ana uwezo wa kunitekelezea hili, kwa nini hajanifanyia? Kwa hiyo ndugu zangu, hivi tujue, wewe ulifanya dhulma, yule wakati huo wewe utakuwa umelala usingizi kabisa, umeyasahau yale yote uliyokuwa umeyafanya, lakini kumbuka kwamba yule uliyomdhulumu yuko macho, macho yake hayalali. Yadu alaika, anakuapiza wewe, anakuambia dua mbaya mbaya kwa Mwenyezi Mungu, anakuambia dua mbaya mbaya, e Mwenyezi Mungu mfanye hivi, mpe hili, hawe hivi, hawe hivi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hali ambayo haifai, lakini tunaambiwa wa ainullah la tanam, lam tanam, na macho ya Mwenyezi Mungu huwa Mungu asinzii wala halali. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujue kabisa kwamba dhulma tunazozifanya, wale tunawafanyia dhulma, ukiwa wewe ni kiongozi, ukiwa wewe ni tajiri, ukiwa wewe una uwezo wa kumsaidia yule unayemdhulumu, ukiwa hujamdhulumu basi anakuapiza na anakuombea dua mbaya mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapokuombea dua mbaya mbaya, na hatujue kwamba Mwenyezi Mungu yeye huwa hana sifa ya kulala. Mwenyezi Mungu yuko macho masaa 24, muda wote, saa zote. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuepukane na hili, basi tumwombee Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hili, Mwenyezi Mungu atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri, kama Mtume anavyotuambia kwamba tuiogope dhulma, hakika dhulma itakuwa ni giza nene siku ya Kiyama. Mwanadamu hutakuwa huna sehemu ya kukimbilia na wala huna sehemu ya kujinusuru. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama vile nilivyosema, maelezo haya ni marefu na darasa hili lina maelezo marefu, lakini kwa haya machache kwa siku ya leo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia na kuniwezesha kuyafikisha kwenu, basi ni kuombeni na pamoja kujiomba mimi mwenyewe nafsi yangu tuweze kuyafanyia kazi, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana na atunusuru, atuweke katika sehemu iliyokuwa nzuri, ili atuweke pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aweze kutufichia aibu zetu katika pale tulipoteleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat, innaka qaribun mujibu da'awat ya qadhi al-hajat. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Ibada.